There are a lot of things kichwa ya nani ya Nyako iko clouded na a lot of things, but number one ni Biggie. Biggie went there akimtumia ma I love you. And now let me tell you, kama sio nyinyi mafans wa Nyako mnamkalia ngumu, nyinyi ndio mmempea stress. That is why she's even breaking down, because anashindwa watu wamenikwama kwako. I can't do the things the way I want. I cannot go closer to Biggie, they are protecting me, and she doesn't want that. Can you all give Nyako a space aonje hiyo carved cassava? Can you all stay away? Nyako is 50 years old. Can you, wasichana wako 20 years wanamuadvise ati mpoa mpoa, we cried. Ati mpoa, we cried, we abuse sana yeko, we abused. Ngoja kwanza, hii ni time ya chai koma. We abuse. Jamani, we abuse sana yeko, we abuse Meru Pretty, and now you unblocked Biggie. The way we cried. Nyako even wanted apa anini, kuna mali nani Biggie alikuwa anamuita kwa live yake. Nyako wanted so much. Guys, we all have pseudos.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mwambie tuma unga ya Christmas ya mandazi ya mtoto wako na nguo, aseme sijalipwa this time, lakini atumie Nyako. Yeah, hiyo sycophancy hiyo. Those girls, and they were genuinely disappointed. You could feel their voices. Eh? And now she thought of coming up, waking up today and creating a whole saga around her in Big Daddy. Even blamed Big Daddy for going to King of TikTok. Ati ndiye alimharibia huko. Na sisi tunajua hakutaka hata Cindy aende huko. Yule mwanaume hakuwa anataka drama. Pale akaenda ana troll mpaka watu wako kwa hiyo sijui ni kingdom hiyo ya king of, yani alienda na chaos huko kwa nini. Unaona venye nani Cindy is winning because Cindy aliread akaona na such things are affecting her. Tell me why even she's mentioning King. Juzi nani alikuwa huko Cindy, na Cindy is doing fine na aliangalia vizuri. Thank you guys for the heart me's. Akaona watu hawataki chaos, let me just settle down here, ni kule na anajua kukula na kipofu. So there are a lot of things kichwa ya nani ya Nyako iko clouded na a lot of things, but number one ni Biggie. Biggie went there akimtumia ma I love you. And now let me tell you, kama sio nyinyi mafans wa Nyako mnamkalia ngumu, nyinyi ndio mmempea stress. That is why she's even breaking down, because anashindwa watu wamenikwama kwako. I can't do the things the way I want. I cannot go closer to Biggie, they are protecting me, and she doesn't want that. Can you all give Nyako a space aonje hiyo carved cassava? Can you all stay away? Nyako is 50 years old. Can you, wasichana wako 20 years wanamuadvise ati mpoa mpoa, we cried. Ati mpoa, we cried, we abused sana yeko, we abused. Ngoja kwanza, hii ni time ya chai koma. We abused. Jamani, we abused sana yeko, we abused Meru Pretty, and now you unblocked Biggie. The way we cried. Nyako even wanted apa anini, kuna mali nani Biggie alikuwa anamuita kwa live yake. Nyako wanted so much. Guys, we all have pseudos. If you want to keep up with tea, you can't tell me I will unblock Mwakio because akona the latest tea niende pale, ama ni unblock T9 niende kwa platform yake. No, na kazi ya pseudo itakuwa nini? See, if I want I'll go somewhere kwa enemies zangu ama kwa mtu sitaki kuonekana, naenda na pseudo. And that is why I'm saying Nyako saying that she should be allowed kukunywa chai venye anataka is not making sense to me.
Because she goes to every platform na Sudu. But when it comes to Biggie, she wants to go there and be like, "Hey, you remember I bought white towel for you and Rob? You remember our white towels for his and hers?" Nyako, utatumaliza. Itabidi umechukua ice cubes ukaingiza kwa kuma, 'cause it's not easy. All the time ndio hiyo ushaenda mpaka unaanza kuingia kwa nini, kwa bathtub, yani kumuonyesha like, hey, hawa, please. Ai. One, uko affected na wewe kunini kwa fame. Umeongea a lot of things na a lot of contradictions kwa hiyo clip yako ukilia. One, kutrend, you thought utatrend from now mpaka Jesus arudi, mpaka Mungu arudi. TikTok, anyone can be, and TikTok is so big. Anyone can trend. Hata kuma ya Kim K ishaitoka. Eh? Na maisha yake inaendelea na ako kwa limelight. Anyone can trend. Wewe mwenyewe ulikuwa una brag ukisema hiyo kuma ilikupea 15 lions. Wengine wenye wanaiongelelea walipata nini? Yaani uliweka price kwa kuma yako kuexposiwa pale nje, ukaiwekea 15 lions. Like that is something to be proud of. And that is when I stopped seeing you as a victim long time ago. Mimi na Gogo tulikuwaga huu feminist wa temu. Tulikuwaga tunapelekana when it came to her. I have empathy for anyone mwenye ashai exposiwa. I can have empathy, but not to someone who is bragging and who is talking about it every day. Nyako akiona umenyamaza hivi, chukua hiyo kinembe yangu ende ukatakate upikie watoto. Akikutana na mtu, "Hi, hi. Ushaisikia mimi ni yule mwenye kinembe, mimi ndiye mwenye kinembe." Anajiintroduce mwenyewe, guys. Anajiintroduce mwenyewe kwa watu wa vinembe. Hii siku Auka alikuwa Kenya. Eh? Mtu anakuja kumsalimia tu, "Unajua Nyako, ni mimi, si ulisikiaga kinembe yangu?" Mpaka huyu mwanaume akashindwa ataweka wapi kichwa. Eh? Even the people follow you want you to forget about it, but you cannot let, yani you can't stop reminding us about your kinembe all the time, Nyako. And it was so scary, to be honest. You know, it's something, let me just say, people keep on saying kuma zote ni same, but it's not true. It's not true. I used to think so, me too. But when we saw that thing, I was like, "Oh God, no, never ever say that again." Yours is unique, and you keep on reminding us about it. You keep us, you know, it's something we are dying to forget. But you rub it on our face all the time. All the time you lose relevance, you come up with the kinembe topic. No one wants to hear it. No one wants us to like, oh my God. You're not the first one kunini kuanikwa. Watu kina Upsd walianikwaga. Watu kina huyu sijui Bazenga, guys, they can't talk about those things. They can't, and we already forgot. Wanaenda kwa kamera, wamekaa wana focus na vitu zingine. Vinembe zao zilikuwa hapa nje. Watu wameanikwa hapa, ma TikTokers wenye wanajulikana. Nani ajua kwanza ya Bazenga ni juzi. Eh? Tena pia alikuwa kota, hata hakuwa amenyoa. Watu waliongea, Bazenga alilenga hiyo kitu, akaanza anaamka asubuhi anakunywa pombe yake, and she never talked about it, and that is it mpaka leo. Hata ukienda kwa nini, kwa platform yake huwezi kumbuka kinembe, unaangalia tu rembo, unasikiza hizo ngoma zake ukipita. Exactly. Kwani who do you think you are every day unataka kutukumbusha kinembe? Move on, you're the one to move on. Ama unataka tufanye aje? Biggie atafute makaratasi ya kuja akudinye utulie. Na watu wa Google, achilieni Nyako. Nyako ni mkubwa kwenu, most of you. Mnashinda saa zote, nyinyi ndio mnampea stress mpaka ana breakdown. You can't let her free. She wants to be free. Anataka kunyonga tena na Biggie. Na mko hapo mmemkwamia. Hamtaki aanze kunini, kudevelop that friendship around. And by the way, hata labda wanaongea. Hata labda wameongea.
Na hii ku break down leo, hii meltdown alikuwa nayo, mental melt, no, lakini that was acting. Hii amekuwa nayo because Nyako leo umetrend vile ulikuwa unataka. Like you managed to distract mtandao yote by that fake cry. Ni kama uko kwa matanga. Mi nashindwa, hai ni nini imehappen back home? Unajua when we are away from home and you see someone crying like that, you feel like it's because they are lonely, you know, wamekuja kulia ndio watu wa feel the pain yao. Otherwise people are going through heartbreaks every day. Do they come on camera to cry? Do they apply lipstick, come set filters and start crying? No. Wakati umepita round na after kuangusha live ukaanza kufly kwa kila live na real account kusikia opinions. Wakati umepata hakuna mwenye anabuy your bullshit, umefanya nini? So umerudi ukaanza kujifanya ilikuwa content, like you don't care. Eh? Au ni kina nani unachezea emotions? Si ni hao watu wenu hapo, hatuna blackmail watu ati unawafanya emotional blackmail ati unataka kujiua. Ati the graves are very quiet, peaceful, sijui nini. Eh? Alafu madwanzi wako wanaanza kulia nye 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 nye, mpoa sijui usifanye nini. Huyu anaweza kufanya wewe ujiue, wewe uingie kwa depression juu ya love yako. Miss Tanko, thank you. Ujiue umwache yeye. Kama hawa manasi sister wajuagi. Nani amekuambia? Hebu ona sasa hivi venye anawafanyia asubuhi, najua mmelia. Asubuhi si mmelia. Kendi, thank you. Si mmelia juu yake. Wakati amekuja kuangua kilio pale. Eh? Mpoa wenu alikuja kuangua kilio. Hebu tusikize hiyo ujinga yake kidogo. Haya basi, wacha tukuongelelee vile ulikuwa unataka.
Since March 2024.
Kari, thank you.
I've never showed it on camera. I've always acted strong because I have children. My kids, I lost my mother when I was barely 20. And I went to the confused, lonely world where I had to fend for my
Siwezi cheza ile kilio, hiyo kilio umeipata hapo nje, akaunti yangu itaanguka. Siwezi cheza hiyo kilio, hebu acha niweke AI kwanza. Because she's about to talk about a lot of bullshit here.
Siblings, where I had to secure a future for my siblings and myself. And I looked at my kids and I said, I have to be strong for the sake of my children. Being an orphan in this world is not an easy thing. I was an orphan. I know what it is to leave my children in a foreign world without me, because I am their stronghold. They can lean on me. I've been strong for my kids.
I want to remind you, even as we continue, that Nyako hata history ya lesbianism was always, me, I never bought it. I knew she was just chasing cheap clout. I mean, she was trying to make you not associate her with a Wanda issue, a Wanda saga ya kutaka juu alijua watu wataanza oh, alinyonga na huyu akamwanika nini hivyo. Hakutaka hivyo na akaenda kudinya mwingine mwenye alikuwa kitusi Awanda. So hakutaka mumfikirie hivyo. Kari, thank you. Alitaka msimu associate na mboro ya Bigi na mamboro yoyote, ndiye akaanza kuongea story za yeye kukwalele. Amejidate kwa kichwa yake, amemaliza akaona no way, wacha nianze kutafuta attention ya Bigi. And guys, hata hii kulia basi, it could even be that because yesterday Bigi alimtumia "I love you, I love you, I love you." Maybe Nyako tried to call Bigi, Bigi hakushika simu. Kari, thank you. Bigi hakushika simu. Then akashindwa, ai zile "I love you" kwani ilikuwa, guys, Nyako anataka kudinywa na Bigi, si wadanganyi. Na ni Bigi afanye venye ata juu Bigi akatagi kuma yoyote iwe ya aina yoyote akatagi, ni afanye juu chini apate makaratasi anini, ama Nyako ingie kwa ndege uende Seattle, ingia kwa ndege uende Seattle. Basi tutafanyaje? Tutafanyaje? Tumechoka. We want to move on kutoka this kinembe issue.
My kids don't know how much wounded I am on this app because of my gullibility. I am gullible. People can buy me easily. People can trust me easily. People can buy my emotions easily. I'm always gullible. I'm easily.
And guys, this is someone who never takes it. She's always a victim. She is always a victim. Hata kuna mahali nimesikia akiita nani mbakaji Biggie. Guys, nani ajui Biggie? Hizi stori zote wakiflat akinunua manini hizo matowel manini, si mabibi zake walikuwa huko, si mama Lydia alikuwa. You did this with someone's husband. Eh? You did this aware that this man kama anaweza dhalilisha mabibi zake kwa live. Kumbuka mabibi zake ndio walikujaga hata kuexpose nini yake, status yake, because walisikia they have had enough of him kuwadhalilisha right, left, center, and they did it so that you bitches can stay away from him. But nini mlifanya? Je, wanawake, yani mabibi za Biggie, bibi na baby mama Aluoch walifikiria wakikuja waambie status ya Biggie mtampea break. Kumbe ni yani, unajua ile ni strategy walikuwa wanatumia kuambia, "Hey, this guy is like this, it's true, it's you know, so that you can stay away." Kumbe mwanamke akitaka tu boro ataendea any guys, any. I always used to think it's men wenye wanaweza ingia anywhere, wanasemanga shimo mbaya ni ya nyoka. Eh, sasa hii ya wanaume hii ni gani? Hii nayo sijaielewa, I'm yet to understand it. Hii ya kupigania Biggie even after bibi zake wamejaribu sana kuambia who he is. Eh? Nothing can stop you yani, eh? Anyway, tuendelee.
Swayed away, and my mistakes always end up killing me. The fact that I smile here does not mean that I'm okay. The fact that I don't talk about my faults or things that bother me doesn't mean that I am perfect. I have never been this confused today.
Itabidi.
That some of you can even think that me and Big Daddy was not even a boyfriend. This is somebody who lured me online.
Guys, did you hear that? Did you hear that? Anasema Big Daddy was aki Nyako, usitufanye turudi kwa matibiti. Ati Big Daddy, stop upping anyone now. Mta up baadaye. Agal toto baadaye. I don't even think she knows she's not here. Guys, we watched these people. I even used to think they were flirting because have never imagined a serious intimate relationship yenye inaletwa hivyo pariwanja, yani everything, hata towel ikinunuliwa, ngodha ikinunuliwa. Imagine ukanunua ngodha poa poa, you ended up kumteremshia Puma boxer. Hey! Nyako ulinunuanga mpaka mapanti ukaonyeshana jamani, but you ended up, yani ni kama wewe ndio ulikuwa na haraka, wewe ndio ulikuwa na haraka ya kumwonyesha. Hivyo ndivyo mimi naweza sema, because guys, hebu niambie kwa nini hata kama ni hiyo kunyonga utanyonga na boxer kama ile Nyaka alikuwa amevaa. Aki, yani Nyakao alikuwa this blinded, she couldn't even look sexy even for hizo panti, hiyo panti yenye ulionyesha hata kwa mashira tuvagi tunavaga Mothers Union, lakini si kama hiyo. Aish, that was a boxer. Imagine unanunua mapanti, una prepare kungojea Biggie, matowels, robe ya his and hers, and then you end up
Ilikuwa noma sana.
Sema Mike.
Ilikuwa noma sana.
Mambo.
Mambo vipi?
Poa sana. Niambie.
Hata sikutarajia utaongea Kiswahili, nilikuwa nafikiri utaongea yo man, what's up IJ?
But you my friend.
Sikujua wewe ni Mkenya.
Wako. Siwe ni best yangu jamani.
Mimi chako. Hivi niangalie.
Yeah, friend. That is why nimekuaccept.
By the way, we are friends manze.
I've been canceling people.
Oh, by the way, nimeona tuko friends jo. Hey, tulipatana wapi?
Eh? Eh.
Tulijuana wapi?
Hapa tu TikTok.
Oh, hapo sawa.
Hapa tu TikTok.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Hapa tu TikTok lakini hatujaishare platform ama ni kuco-host, we've never.
Hata mimi nilikuwa Okay.
Niambie. Niambie.
That's good. I mean poa, niko poa, nilikuwa natafuta mtu kucheza game moja alafu niingie. Najua mimi nakuanga hapa na box game hapa.
Ah, okay. Wacha cheze moja basi.
One only.
Moja ni one only.
One only. Unilime, unilime.
Guys, nigonge basi wako. Mgonge alafu tuendelee. Taps and roses guys.
Msinigonge haki jameni, msinigonge juu gari sasa mkinigonga sitakufa.
Triple guys, triple. Gonga yeye moja. Gonga yeye moja.
Ai ai ai.
Sijaicheza naye by the way. I've been canceling kwanza, sitaki, sikuwa nataka kwanza sahi, nataka kwanza na 30.
Hujacheza game?
Guys, tap tap, taps and roses. Sahi ni triple.
Right, right, right.
Guys, triple, guys, triple, guys, triple, triple everything.
Tugongane basi. Guys, twende na tumkanyage.
Triple everything guys, triple everything.
Yaani tugonga sisi tunamkanyaga. Weka mawe.
Guys, triple everything. Najua hapa nimejaza watu wa chai.
Guys, weka mawe, weka mawe.
Guys, triple everything. Everything, John, thank you.
Oh, watu wa chai.
Triple everything. Triple everything.
Watu wa chai.
Hapana. Napendanga kuongea juu ya watu Mike.
Unapenda uta.
Hata we nikikupata Faith, thank you. Hata we nikikupata uko na ambayo ukitrend.
Lakini siku hizi watu wa chai wanakula vizuri, wanapashana.
Koma, chai haina anything.
Watu wa chai siku hizi wanapashana. Hawako sawa siku hizi, wako sawa siku hizi ndio wanapashana kupashana. Siku hizi wanaweka chai kidogo lakini wako wanapiga shughuli.
Ah, chai haina anything.
Guys, twende nalo.
Chai haina.
Ako 122 aje my team, 151 people.
Guys, twende nalo guys, twende.
Yenye
Aki, please, let's play 300 people. Let's play, let's try. We're getting a double.
You have 300 stones.
We are getting a double guys. Let's try.
You have 300 stones.
Thank you coming.
Guys, they have 300 stones. They have 300 stones, manze. Lakini umenotice Wakenya wanapenda chai tu.
Guys, time is coming, time is coming.
Wakenya wanapenda ile penye JB.
Ah, wanapenda. Time one rose everybody.
Wakenya wanapenda penye kuna tuku. Hata hapa hivi. Hapa hii game zangu siku hizi nikanga watu wanachambana. Watu wanakuja mpaka 2000.
Ehe.
Tu wanachambana.
Thank you.
Hiyo Wakenya wanapenda hiyo.
Asanteni, asanteni sana. Guys, ninyoroshe wako ndio next time anichukue tena.
Yeah. Guys, three roses, three roses. Ni watu wangu wa game hapo wakina Wedi mmeenda wapi?
Times two, times two.
Wakina Mugo Maroses moja moja, wakina Mugo, wakina Wedi, wakina Toremo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
So nipatie rose moja moja hata je.
Ngoja fupi.
Ama nimehang. I wait, when is serious?
Endeni mpatie rose kama uko nayo.
Nimehang ama nimerestrictiwa ama kwani hakuna ati mwenyewe mketi huko na roses zenyu sitaki.
Urudi.
Msiniletee hizo roses zenyu. Kaeni na hizo roses zenyu.
Umefungua?
Ah guys, tupate yetu moja. Tupate yetu moja. What rose Elio Mundu, thank you so much.
Okay, ndio hiyo double guys. This is the only time to play.
Ah, huyu inaitwa nani?
Guys, this is the only time to play. Times two. Mrs. Tanko nimewaona jamani, chezeni moja.
Wewe. Pesa tu
Guys, times two, times two. Times two, times two, everybody.
Salale.
FA, thank you. Times two, guys, drop anything. Drop anything. Guys, drop anything. Thank you so much. Guys, times two, times two.
Kwani imekuwaje? Hii ni yangu ina hang.
Times two, we have speed, guys. We have speed.
Oh, naona kana hang.
Let's try. Guys, let's try. We have speed. Guys, times two, times two.
Hivi.
Times two, guys, times two.
Guys, time kuma ni yangu ina hang.
Watu 100 wametoroka. Guys, times two.
Come on guys.
Times two, times two.
Come on guys.
Thank you.
We can do it.
Twende guys, twende.
Mundu.
Times two. Times two guys. Times two. Times two guys.
We can do it.
Akitoa money gun atakuwa mbele yetu ama Galaxy.
Guys, let's snipe.
So let's try to drop anything guys. Kwa speed. Times two guys, times two.
Let's snipe.
Times two, times two.
Let's snipe.
Times two guys, snipe.
Hey, timu yangu.
Snipe.
Timu yangu. Timu yangu speed inaisha.
My God, Travis.
Hai. Mmesema mtaka kutumia speed. Mmesema tumpige tu clean. Sawa, wamesema ati wanataka kutumia speed wanakupiga tu clean.
Go to my room, okay?
Salale.
Room.
Salale Asiago Nyirakundu. Missy M. Bash Comedian. Mambo vipi?
Okay.
Hello Mundi, mmesema mtaka kutumia speed, si ndio? Gadere mmesema mtaka kutumia speed. Ati speed ni ya watu ni wanyonge.
Guys, hatujatumia speed guys.
Oh,
Someone snipe for me basi. Guys, someone snipe please. Aki tuko wengi. Watu 100 wametoroka na umukaleiga.
Eh? Na mumukaliga maigu mambo.
This is wonderful.
Eh?
Haya.
Sasa mtafanya nichoke kwa chai, wacha niachane na chai. Juu yani haka kagame kamoja kaa tumekataa.
JB, watu wangu wamesema ati speed ni ya wanyonge, wanataka kutumia speed, wanataka kunyorosha tu vizuri. Sasa nangoja wakunyorosha.
Wako wapi wananinyorosha?
Hawa watu wangu wamesema ati hiyo 700 wana snipe ati watu wapendi kutumia speed. Ati speed ni ya wanyonge, ati wanataka kunyorosha tu proper.
Yes.
I don't like that bitch. Simpendi kabisa.
Hata mimi.
I don't like her.
Hypocrite.
Simpendi, ujifanya yeye ndo wajua kuongea, yeye ndo mwenye sauti, akisema yeye ndo asikike.
Yeye ndiye msafi.
Lakini jana walimfanyia Magi vibaya.
Yeye ndo mwenye kizungu, yeye ndo akiongea asikike yeye.
Haki ya Mungu vile walimuingiza kwenye Kapunye na Pau.
Simpendi kabisa since day one, sijawahi mpenda.
Nina Kapunye na Pau venye leo wamekanyaga haki walimuingiza Magi kwa trolls. Hata kama sijui jamani. Kwani lazima tuishi kinafiki kinafiki, kila mtu akae kivake jamani, lazima gani?
Na sahii wako pamoja. We?
Asubuhi ama ni saa ngapi hiyo?
Wako pamoja na nani?
Hiyo ya Pau na Kapunye.
Sasa Kapunye ako pamoja na nani?
Na
Kapunyesi ako pamoja na Magi.
Magi.
Not Kapunye, not
Sai.
Mwakuma.
Kapunye, Mwakio.
Si ndio nimewacha huko kwani wajua JB husikizi venye twakwambia.
Mwakuma.
Nasikiza.
Mwanzo nafikiri walikuwa Kapunye na Mwakuma. Then mimi nikiingia sahii nikipata Magi uko live nikiclick kwa Magi napata nacheza game na Mwakuma. Nikatoka mbio, sipendi kumwangalia yule mwanamke ile sura lake zito. Nikatoka.
Yeah.
Na kitanda chake cha kushonesha kile.
Nikatoka mimi nikasema haya. Huyo baada ya kutukanwa kote mpaka babake hata amekufa juzi. Anarudi anakaa na huyu mwanamke. Jamani, mi mbona namshukuru Mungu hii roho alonipa. Si hairudi nyuma.
Hata mimi.
We.
Gai.
Basi it means Magi anaweza peregilana na Kapunye, si mbaya.
Vizuri sana.
Alafu
Which is okay.
Vizuri.
Haikuhusu.
Alafu JB huyu nanio Kapunye.
Freeloader anasema hii kwa hivyo ilikuwaje babe?
Ilikuwaje? We? Ni mimi nimehanga ama ni JB ameshika tama? Ilikuwaje? Kwa hivyo ilikuwaje?
Ah ah, niko. Ilikuwaje?
Si nimeona wamekuwa co-host nini? Na venye Kapunye anamtumianga Mwakuma kumtukana mpaka Magi vibaya.
Nasema nilikuwa nasema JB umechunguza sahi hata ile chuki yenye wamchukia Kapunye Magi wamchukia times 100 umechunguza?
Yeah. Lakini wanaweza kaa pamoja. Na sahi venye kama walishikana na nani wakamtroll, kama walishikana na
Kama anaweza kana wajua kati ya Mwakuma na Kapunye, unajua Mwakuma alimtukana Magi sana hata kushinda Kapunye. You know that.
Yeah, tena wakati bado ndo babake maskini mbichi kaburini.
Sasa mimi nasema jamani, huwa mnanishinda tabia. Manake nikiangalia
Freeloader amesema si hivyo, tuelezee basi panda.
mimi lakini mimi nimeona akiongea na Meruprit. Meruprit ni rafiki yake Magi. So na Meruprit alikuwa unajua busa hizi unaweza kuwa unacheza game lakini bado mimi niwe niko juu ya guest. For example, unacheza na kina Frankie lakini mimi niko juu ya guest naongea, wacheza game zako vile vile. Iko hiyo option hapa. Waendelee na mambo yako, ukifanya fanya mambo yako hivi. Sasa yeye alikuwa anaongea na Meruprit lakini sasa I don't know lakini bro mimi nikimwona Mwakuma natamani tu kumeza jamani tu ni
Unajua yule ndiye alifanyanga hata mchango ya babake isinini.
Wewe wasema polepole.
Amkumbuki ile vita alimpiganga.
Wewe wasema polepole Sale. Kwa nini nimeingia kwa Magi ndo ukampata sura lake nilatoka mbio. I cannot even watch her even one second.
Mwakuma you cannot even watch.
Yes. No, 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 no.
Hata mimi siwezi. Alafu anamkanga kwa hiyo kitanda yake.
No, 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 no. Atamka saa ngapi yule sasa hivi yule
Kitanda cha kushonesha kile maspochi ya
Hapo ndiye ana
sasa hivi TLC sasa hivi
kitanda kile cha maneno.
huko ndiye anakaa, huko ndiye anakulia, huko ndio kila kitu ni hapo kwa kitanda.
JB yule sasa hivi TLC watamfanyia show yake leo my 600 LB life yule. Waikijua
Ah, umesema ni client in the waiting.
yule ni client soon tutamwona TLC yule. Shenzi sana. Yuko huko wamemfuata huko.
Guys, you know why I'm shocked?
Na hii nini, hii kushikana kwa Nyako na Boscan. Guys, and I talked about this the other day. I think ni venye hampeingi attention. I said like this. Nyako apendi Joffrey na akiona anajidestroy anamsaidia. Juzi wakati Joffrey alikuwa anacalliwa out na watu wengi ache kutusi ule gifter mwenye alienda kwa Chebo. Kumbuka Nyako amekuwa kitime ule Chebo sana kwa alimtimingi kwa highly favored, lakini wamekuwa wakiblokia na Messi. Hizi vitu zinaongelewaga behind the tent. Na unajua Jennifer ni best ya Boscan sana kwa sababu ya ule chali yake. Kuna ule chali ya nani? Ule level 41.
JB.
So lately unaona Nyako ako karibu na Jennifer. So this is something ni kama ni kitu tu washaongea. So juzi na najua saa hii Joffrey saa hii anasikia kulia, si ati anasikia analia mali yako.
J back. Mi naona Nyako yuko close.
Acha nimalize point yangu babe, ndio ongee.
Ah, okay, sorry.
Juzi Nyako akajoin Joffrey wakitusi nani? Boscan na Chebo. Boscan, alafu unajua nani aka extend kwa Chebo. Mnakumbuka ile matusi alipia Chebo mpaka akamwambia bwanake ndiye sijui sahii anamdinya nini hivyo. Yaani alienda alivuka mpaka, lakini campaign ilikuwa operation. Aki mimi nimeshtuka Black Lioness. Aki, I swear. Because I said it the other day that she was helping Joffrey kujidestroy.
TikTok.
Guys, you all know that Joffrey akiwa na nini na Boscan wakiwa wana hiyo combination, Joffrey had support. Joffrey wivu yake ndio ilimuingia na wale wakamsaidia kujimaliza kabisa. Sahi tell me how Joffrey is feeling. Sijuzi nani Nyako alikuwa anamsaidia kutusi Boscan. Sahi wako pamoja. Thank you, never mind. Thank you, boo. Sahi wako pamoja. Yeye amepita kinyume nyume. Thank you for the go populous, boo. Thank you. Amepita kinyume nyuma. Ngoja nisiteme.
Mbona kusubiri useme hivi?
Haki ya Mungu ya we. We.
Eh?
Support inakuja without begging. Seme si alafu tucheze na support kama hiyo. Hapa nimeshinda nikibeg for roses, lakini leo watu wangu mmeni let down, siwadanganyi. Mmeni let down because I always tell you In a match.
Wakati wa game.
Yes, in a match guys, you do not have to be a gifter. But kitu funny, nilikuwa nachukua simu naangalia watu wananiangalia hata kutap. In a match there is no way tuko watu 80 natoka na 30 coins.
Ilikuwa
Hiyo inamaanisha nini?
Ilikuwa tulikuwa 78.
Ya, hiyo inamaanisha nini? Hizo ni taps. Kila mtu akitap kwa game. Like saa zingine muona ni kama maybe amuelewagi. Unaona ukinitapia kwa match, kila mtu ni 3 3 3 plus 3 plus 3 plus 3. Hivyo ndivyo inaenda. A person ni 3.
3 what?
Point.
3 Ah, okay.
3 points. 3 points. So mkiwa watu 80, tuseme hata watu wengine wamekuja hapa kunini kuchungulia ni haters.
Masudi.
Tuseme watu 50 hapo mkitap walai. Na tena nilikuwa naangalia naona ni wale watu wangu wa chai. Kutap.
Okay, ilikuwa sijui, kumbe inakuanga hivyo.
Tukifika kwa speed bala. Kama hujafungua speed mpaka nikaanza kujisaidia kufungua na sudu. Kama hujafungua speed, game imeishia hapo. No wonder nilikuwa na kanyawa vile. Game imeisha. Speed usipofungua, that is why mimi utakagata opponents wangu wafungue speed. Heri yani mkinifungulia pia mfungulie opponent. Because then mtakuwa mnacheza peke yenu kama opponent hajafungua.
Tunajaribu JB tunakuja. Saa zingine mi hukujanga na nini kidogo na
Mi hupita tu ile mara moja kama nkirusha kakitu kisha nikaenda. Sasa sijui kama pia ukitap kumbe pia huwa inasaidia. I didn't know that.
Yes.
Okay.
Huwa inasaidia. I had to refresh, nikarudi tena.
Nakuanga job nachungulia kama umeingia job nakuja.
Same story. But after kurefresh it became a bit better.
But speed leo nimenini mpaka nikasikia nikana mwana kichwa.
Pole JB yake.
Pole.
It's okay.
It's normal JB. Mi saa zingine mi nachungulianga tu nakuja saa zile na hata nakuanga tu niko busy lakini naingia narusha karosi kangu narusha nini.
Alafu matusi Lakini ukiniona nikicheza guys, if you have time nitapia.
Yeah, mi itakuwa nikiwa na time napita
If you have two phones,
Na karote.
na tap hapo kama 10 20 minutes nikienda.
na kuna udaku inaendelea huko nje. Chukua simu ingine, ingia kwa udaku, ingine nitapia.
Eh, nitakuwa nafanya hivyo. Nikipita nasubiri hapo kama 15 minutes na kutapia nikienda.
Yeah.
Sikuwa nimejua.
Tutakuja lakini mi JB mi hukuja saa zile nikiwa na time.
Yeah, so
Alafu shida mi nakuanga na shida ya network.
Huwa unanisupport sana by the way, yeah, true.
Network ina letting down like ninarusha kitambo ifike, walai nini imeisha. Times three imeisha. Kama jana nilisikia vibaya,
Inakwama mwanzo inapata
Eh, pia naonanga ni kama hamjuangi kucheza kwa speed.
kuna nini moja nilirusha ile flower JB. JB kuna hiyo flower ya kwanza nilirusha jana, ilikuja kaa imechelewa kabisa, hiyo speed ikapita hivyo, nisikia vibaya.
Pia kwa speed. I feel like
At least hizo mbili ziliokolea.
Mjomba mambo. I feel like I need to maybe talk with you with my supporters, ndio story ya speed nini hivyo pia. And then mambo mjomba
Mjomba, asanti kwa nini dera in advance.
yangu ijafika, but thanks, niliambiwa about it.
Eh, hata mimi
Yuauza madera.
alitununulia.
Alitununulia, tuko na harusi nawe ya Rurashio.
Si alikwi. Ha, haina shida.
I think upo hata wewe, ni watu wote hapa sisi.
Watu wote.
Okay.
Eh, tunayo harusi koma.
Aya, iwe heri inshallah.
Vitenge twa nini dera twazivaa.
Ah, asante dudu kweni. Ah, nishangae.
Ewe!
Ewe Chebe,
Thank you. Thank you so much, mjomba. Thank you. Thank you, dear. Wow.
Huku ni nyota. Nyota imeanza
Thank you.
huyo ni shemeji yetu mjue.
kuwaka.
Haki.
Eh,
Huyu shemeji yetu, shemeji yetu.
Eh, kwani nyine uko nyuma aje?
niko
Unaona
Thank you so much,
nyuma.
shemeji akai na sisi sana, haribu shemeji.
mjomba. Thank you.
Ah, haya karibu shemegi.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru mjomba, nimeshukuru, asante.
Waelewa.
Asante shemegi. Na harusi ni lini?
Shemeji yenu
Tulia, tutapangwa.
Okay, haina shida.
Thank you.
Baba.
Akaunti yake you cannot tag. Thank you so much mjomba.
Hauwezi.
Nashukuru. No, settings nadhani. So I feel like I should maybe nini nikuje tu niwanini niwaambie how it goes.
Okay.
Kwa speed
Humble benefits tunayo.
harusi tunayo na Tindi mwenyewe ako wapi?
Ah, ndo bi harusi.
Sasa anakula mzuri jamani, anakuja kuja nini TikTok kila wakati JB.
Ndio.
Ndo hiyo, ndo hiyo mami.
Alilililililili.
Wewe wacha akae akule mzuri.
So Magi, hebu nitafute hiyo clip. Aki Magi ako na hiyo spirit ya nini ya rejection ya
JB umekazana na hiyo spirit ya rejection.
Lazima lazima lazima. Oh,
Nakwambia yuwamchukia Kapunye, nimepita hapo yuwacheza game amemwekea Kapunye hiyo nyimbo ya Diana Rose Kapunye sijui nini nini.
nani alikuwa amemwekea?
Magida akairewind kama mara nne, nimecheka mimi.
Kapunye leo tunashindana pa huku tu.
Hiyo ya Magiko niliona gossip. Niliona gossip.
Ah, nakwambia TikTok napitwa na vitu vingi sana mimi.
Gossip, gossip. Gossip ako live. Eh.
Kama
Magi. Kina Ati ilikuwa kwa kina Ati, si ndio? Hapana, ni TikTok wiki hii basi. So, oh, Gossip and Drama na chili na kina nani?
Hawezi posti vitu zingine, maybe aliambiwa asiposti, ndio na kina Ati Black Lioness ama uliweka?
Ah, usi accept yo
Hata saizi yuko huko.
my invites. Na imejituma bahati mbaya. Swaiba nimekuona kwako kuja invites. Najua we huwezi panda.
Oh, okay. Noel mambo. Watu wa Mahatmi wanafly kweli kweli. Guys, also you can become a super fan. Hiyo nini imepita hivi? Hiyo hizo siko nini? 5 out of 10. I have 5 super fans. You can become a super fan. It's another way of support. Thank you, Noel. Thank you. Udaku Trends. Oh, okay. But Samir ni chizi fresh.
Aya, mimi na mute jamani.
Hata nimeachaka
Na mute, time yangu imefika kunyamaza hapa, sitaki kutoka.
Yes. Yeah. Lakini Simuli alichualo pia. Hao walikuwa wamempangia. Na sijui kwa nini mi naikwa kwa hii mix ya kina Bigi ati Bigi Nyako Pesh Kemi JB gosh. Kwa nini nawekwa hapo kwa hiyo nini? Hizi masaga za kina Bigi. Aya.
Na wametulia. Cloud imeisha.
Ah, hii yao si ya nini, unajua both of them they can only be relevant wakati wanaingia live kufanya vituko zozote. Ah, ni wale wa kwa forgotten immediately.
Imeisha haraka.
Nothing. Ni hivyo, alafu Nyako pia hiyo kutrend pia ilikuwa imemuaffect to a point leo ameamka ku nini kutafuta relevance the way she did.
Alafu na amelia kama mjinga. Koma.
Sasa hapa ziko tatu, nataka kwenda straight to the point, yani pale mali, hebu nionekane.
Being that we are finding closure, Mtaratara akaenda.
Jibu hapo.
I cannot respond to any
Lazima kuwa ako juu, ngoja.
That wherever you know she
I'm very keen.
No, sioni, sio hizo. Mahali Magia alikuwa, hebu.
Uliza Humble akwambie ni ya ngapi.
E, naziona huko lakini hizi hiyo
I just wanted to see the end goal. And I had no issue. Kwa Pretty is not appearing. Then She was sio hiyo.
Hebu niambie. Ay.
No, that hapo ni ya kwako peke yake yuko na Magi.
Hapa alikuwa ameshashuka.
Haita kunye.
Aya.
Haita kunye na nimekumiss. Baadaye nimekumiss.
Huyu ni guys, hebu niambie, ama kila kitu hapa TikTok si serious? Ati haikapunye na nimekumiss. Is this someone mwenye alimwambia aliua babake?
Nataka kusikiza response ya Kapunye lakini kama
Huyu ni mtu aliambiwa aliua babake,
ampe nini black
Nimekumiss.
Ama watu wanakuwa wameka TikTok mbele.
But hata kuvaa
I don't understand. Mtandao mambo.
Alafu
Ilikuwa uchokozi, yes, but even
Ile I walked away from you, why don't you let me go in peace? Nini mimi na wewe tunavutana. Si ulisema leo ni forgiveness. Inaitwa forgiveness what Tuesday. Si forgive each other and move on. Hmm? Alafu nimesikia umekuja kushikita kifua hapa ati mimi niko na meeting na wewe Mathare kesho. Hakuna meeting niko na wewe na wewe.
Hebu sikia.
Yeah. Haita kunye na nimekumiss. Baadaye nimekumiss. Ukoaje?
How is you, sweetheart? How is you doing? Mwah. Nimekumiss. Eh? Sasa unajua ume lose weight vizuri, but hata kuvaa kama clothes
Even the thought of sitting on the same platform. Na hakuwa ameenda kumkanyaga. Kumkanyaga ni unaenda mnaokotana unashuka.
in winter. Nasikia?
Zubeida immediately akakuja.
Alafu Kapunye, sasa shida iko wapi? Mimi I walked away from you. Why don't you let me go in peace? Nini mimi na wewe tunavutana? Si ulisema leo ni forgiveness? Inaitwa forgiveness what Tuesday. Si forgive each other and move on. Hmm? Alafu nimesikia umekuja kujipiga kifua hapa ati mimi niko na meeting na wewe Mathare kesho.
Niko poa, niko poa.
Hakuna meeting niko na wewe na wewe. So usikuja hapa kudanganya watu, sawa? Najua unapenda kujipiga kifua sana. But usikuwe unajipiga kifua with lies. Learn to tell people the truth.
Platform yangu niko na Oscar Whiskey. Nimehang. Guys, nimehang.
Uko sawa, umerudi.
Nilikuwa nimehang.
Ngo umehang.
Ah, okay. Poleni, nilikuwa nasema okay, thank you so much. Nilikuwa nasema Dudu Kwe venye umesema hivyo, that is exactly Kenya alienda kufanya kwa Omote pale.
You think any of these
That is exactly what she started doing wakati tulikuwa na issues last time. Si alianza kuingia kwa inboxes kuambia watu na watu sina pesa yao. Mkumbuki nikileta ile recording ya nani? Julie akiniambia aliingia kwa ma inbox kuambia mnajua zile pesa mlimpea anakuaga hivyo. And I don't know why, and she lies a lot. So she went on live akasema kuna barua Maggie ashapata, which is a lie. Yani this woman.
Hapo unaambia watu ati oh, Maggie, angalia barua umepata iko aje? Barua gani? Umeandikiwa barua na nani? Za barua yoyote? Which letter are you talking about? What are you talking about? Hawa ni zile madelusion zako zilikushika. Unaanza kuniambia mambo ya barua. I didn't see any letter from nowhere. Sawa, anyway. That was it. Otherwise, Mwakio, I hope you're doing well. It's nice to see you. Nimeshinda niko busy. Mashughuli shughuli hapa na pale, hata sijakuwa TikTok, ndio nimeingia saa hizi. Nikapata nafasi ya kwanza ndio kama nikaland huku.
Eh, umeshinda ukiwa busy, kazi ni kufinya mabenten.
Ya, mnaita cockroaches huku.
Busy gani? We kwenda huko
Wewe
Ui,
takataka,
kwenda huko malaya,
cockroaches umetoka wapi?
utakataka.
Eh, Mwakio, I don't even
katombe babako maiti
Koma Diana
cockroaches.
gasia
makipata una
Macho
wewe, ndio maana
adabu,
yangu ni
unaka wewe
wewe.
DJ. Bye bye
kazi yako imekushinda na
Takataka uendelee
cockroaches.
shape,
Bye bye
kumanajana.
kwenda huko
Hauna adabu.
cockroaches.
kumaninda wewe
I don't like
Peleka huko.
Magi,
cockroaches.
Enda
kwenda
Bye.
ukatengeneze nywele mbwa hii.
malaya mkubwa wewe, katombe na babako wewe, nenda ukatombe babako maiti wewe Magi wewe, kwenda huko wewe.
Enda utengeneze nywele, una adabu. Takataka. Enda ukajengea babako boma humu, unamshika kwa kichaka takataka hii.
Una shepu gani? Kwa shepu gani wewe wamuita Diana Kapunye wewe?
Unazika baba kwa kichaka humu, hata boma una.
Kashepu gani wewe waweza kuzungusha 360 wewe Magi wewe?
Kama Diana makako wewe, ghasia, malaya wewe.
Magi waweza kuzungusha 360 wewe Magi wewe?
Hata hana adabu.
Sasa hiyo ni matusi gani ya kijinga? Guys, acheni niwaambie. Immediately kulikuwa na Blackest some, kuna akaunti ya Blackest sijui nini huko. Si huko ilikuwa kwa nani, kwa Mwibilisi. Kuna hiyo Blackest some sijui nini hiyo jina ingine imekatika. Kuna Kapunye na alafu na Maggie. Immediately there were four people. Immediately Maggie alianza, immediately nani akajoin Zubeida. Immediately mwingine anaitwa Too Much Information akajoin. Hizo ndio T9 sasa za Diana. Na wacheni niwaambie, hiyo ndio kitu Goga alikuwa anataka, watu wa kumpigania vita ya mdomo na matusi chafu kama hizo, because ye mwenyewe hizo ndio matusi anataka, anapenda za baba nini. Sasa ndio mnasikia hapo, anaenjoy kusikia enda
Takataka
Katombe
kaginye babako maiti.
huko, katombe babako maiti wewe, umbwa wewe, kasia katomwe na manigeria wewe, kumanina wewe.
hizi yeye. Kani ukatengenezea baba yako boma umbo wewe unamzika kwa kichaka na unaongea takataka hii.
Mahali wanawake wanaongea wewe waweza ongea wewe.
Benten hizi. Hizi kitu gani malaya wewe?
Wewe mwenyewe Diana Alafu watoa guts wapi za kutukana Diana wewe? Kwenda huyu Diana alikusaidia kama kila mtu amekuruka wewe gasi.
Huyo ambaye yuongea ni nani? Huyo ambaye yuwasema Diana, huyo ni nani? Huyo ambaye yuongea ni nani?
Ni nani huyo?
Anajiita too much information.
Who the fuck is that? Who the fuck is that?
The fucking bullshit.
Too much information, hata simjita, anajiita too much information.
Hmm?
Tia uliolaaniwa wewe.
Okay.
Hebu maliza unipatie mic.
Umbwa wewe, jini akwende huko.
Takataka yeye. Ana mbele wala nyuma.
Sasa hawa wenye wanatusiana hata
Hana
Usiosana wewe,
hawana eni,
mbele hana nyuma.
mimi
Wewe wanawake
wanatusi mtu ya
mwanaume
wakiambiwa
payslip
wewe.
wazungushe basi atazungusha.
jamani.
Takataka.
Atazungusha, azunguke tumuone tumwamini.
Mwili inakaa kama mzigo imefungwa vibaya kwa pikipiki, unaambia watu nini?
Zunguka 360 wewe Magindo tukuamini wewe.
Takataka hii. Unakuja hapa unaanza kuongea.
Kwenda huko gasia wewe.
Umbwa.
Wewe mwenyewe hata Swale amekushinda na shepu, basi wewe Swale akiingizwa.
Eh,
Mbwa wewe, gasia tu unamtukana Diana
haya. Swale ametokea wapi?
Wasiponitaja ama wakutaje basi.
I have suffered on this street jamani.
Nini si kwa ishi?
Hey, sasa
Swale tena
Wamesema
mimi
ametokea wapi?
sijui kama hiyo itaitwa compliment ama itaitwa
nimekuuliza JB, huyo mwenye amesema hivyo ni nani? Huyo mpumbavu mmoja huyo.
anajiita too much information. Na hizi mablumani gani wanazioneanga kwa wenyewe wakienda vita kutoka kwa Diana, wakiwa kwa platform ngou
Too much information. Wajua wale watu wajua JB, wacha nikwambie kitu kimoja. Wale watu wa kuzaliwa, wale watoto ambao mama zao walikuwa wakiuza kuma 50 50 pale Koinange Street, unasikia akipiga makelele hivyo, too much information, and that's why she's calling herself too much information.
eh?
Umenyelewa? Mtoto wa Koinange Street jamani.
Haya.
Anyway, boom. Ah, sitaki kuwapa relevance. Unajua I'm a brand, ah?
Yeah.
I'm a brand.
Yeah. Yeah. Haya.
Yaani lazima imagine
Wewe
Ambiwa wazungushe basi atazungusha.
utataja
Takataka.
Atazungusha, azunguke tumuone tumwamini.
Mwili inakaa kama mzigo imefungwa vibaya kwa pikipiki, unaambia watu nini?
Zunguka 360 wewe Magindo tukuamini wewe.
Takataka hii. Unakuja hapa unaanza kuongea.
Kwenda huko gasia wewe.
Umbwa.
Wewe mwenyewe hata Swale amekushinda na shepu, basi wewe Swale akiingizwa. Mbwa wewe, gasia tu unamtukana Diana Kapunye. Kwa shepu gani wewe? Kwa shepu gani wewe Magi? Kwa shepu gani wewe ndio mtukane Diana?
Ana nini huo msenge? Panda hapa tuende nalo takataka wewe.
Wamtukana Diana kwa shepu gani wewe?
Unadhani wewe ni nani? Sura mbaya, lipstick yenyewe unabai lipstick za huko Temu, lipstick
Akwende
hizi si ni matusi za kifala guys, ama I think I'm too old for this.
Hakuna kitu hapo, ni ujinga tu.
Mara lipstick za Temu, mara sijui nini.
Wacha wafanye hivyo, ndio wakimaliza hapo wapewe 1,000 moja JB.
Kwa shape gani? Ah, washapewa Blue Money Ghana hizo wanaoneanga kwa platform zingine wakienda vita.
hawapewi ng'o.
Diana hizi wapatia kwa platform.
takatalifu unajifanya una adabu wewe.
akwende huko mwenyewe wanunua zile lipstick za uzwangara, alafu yaja hapa
Takataka hii.
Hata ati alisema hivyo, mi sisikii matusi hapa, mara kadinye babako maiti, mara hizi ni matusi za watoto wa primary. Hata watoto wa primary nawakosea.
Mjinga.
Hizi matusi za kifala, ati hata lipstick ya Temu, hata sijui ni ish.
amekomesha
Zunguka
Una haya
utasimama ati
360.
mshenzi wewe.
Kapunye Kapunye. Yuaishi Amerika. Hata kama Diana alifukuzwa kwa
And guys, and that is why nawaambia this is evident that Diana cannot roll around mtu mwenye si vulgar na mtu mwenye hana akili wa low IQ. Only people with low IQ can enjoy this kind of matusi. Yeye hii ndio sambuli yake, the people she can control. Guys, nimezunguka na Kapunye, tumekuwa pamoja. Mshaisikia tukiongea vitu kama hizo, mara lipstick ya nini, mara sijui nini. Thank you Gigi. Baba B, thank you. Karibu, sorry. Mshaisikia matusi za kishenzi? Yes, tutakukanyaga lakini si ujinga kama hizi. Eh? Things that can't happen, you know? Vitu zenye haziwezi, yani they are not practical. Utatusi mtu na kitu yenye inaweza happen. Sasa huyu na ni Kemboi na alidipotiwa huyu, si alikuwa Kemboi?
Ni kudipotiwa, alidipotiwa ama alijipeleka? Yani alijipeana akadipotiwa,
No, nilisikia alidipotiwa. Kuna mtu alisema
like alijipeana ndiye akadipotiwa.
alikuwa amekemboi for long, ukijipeana basi unarudishwa, ukijipeana unarudishwa.
Ehe. Oh.
Ni venye tu wakikukuta ukikemboi watakurudisha. So ukijipeana ukichoka, because she had been promised, alikuwa akiuza ikusia, si kukemboi, basically that is what they do.
Of course they jiuza they kinembe, lakini kemboizi wengine wanajiuza wanatoka huko kama wako na do, kwani yako kunya na do
Wako na doa, nasikiaga hivyo.
eh.
Hata kuna dema alikuwa kemboi Facebook, hakuwa na nini, hakuwa anakaa hivi amecharara kama huyu.
Mwanzo huyu alikuwa country gani?
Kunaji ni kufanya nini?
Alikuwa country gani huyu?
Hata sijui.
Tudukwe tuambie alikuwa country gani? Saudi ama wapi? Tudukwe ni kama yuko hapa.
Na shukurani.
Yamuhusu.
Takataka hii. Ushaisaidia mtu na nini takataka umbwa wewe?
Akwende huko.
Diana
Una mbele wala nyuma.
Ndio maana na tumbo tatu. Ndio maana na tumbo tatu.
Enda ukatengeneza nywele. Nywele ni mbili kwa kichwa lakini hata kushuka ni shida. Unaambia watu nini takataka?
Uma nina we Magi.
Imagine Kapunye is happy that they are body shaming Magina, yeye mwenyewe ndiye huyo. Aishi hawa.
Njoo, njoo tukupashe.
Shetani wewe.
Rudi hapa tukupashe wewe mwanaharamu.
Mpandishe hapa
Yaani wanaona wameshinda.
Watu wanacheka kwa comment section ati T9 za Diana.
mwanaramu.
Sasa JB
Ati T9 wako kazini, Diana ametulia, wa nini wafanyiwe kazi.
ati njoo tukupashe, like wanaona Magi ameogopa ama amewaondokea, ameona hataki relevant na wao. Hiyo ni kuwaondokea.
Lakini hizi ni matusi gani?
Like kama wangekuwa Magi na Punyese ndio wangedili kwa wenyewe kwa wenyewe, lakini hao sasa ameona hawa ni manyoko bura, akatoka akaenda.
Wanaramu make kazwa bila bismillah kumana zake huo msenge.
Akwende mamake huyo yuwakazwa na wachunga ng'ombe huko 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 mashambani, haja kuambia watu nini hapa.
Ende huko takataka huyo.
Akwende huko kumanina watu nguvu hapa kumtukana Diana wewe.
Mshamba ule, fala ule.
Mali Diana yasimama wewe pia waweza kusimama.
Amwambie mpandisheni hapa takataka yeye, mpandisheni hapa.
Huyo Diana mwenye wamtukana sasa hivi ndo
Ati mali Diana amesimama, unaweza simama. Wao wamesimama wapi?
Haki ya Mungu, nyani haoni kundule jamani.
Kukosa kazi pia ni kazi.
Oh God, ama by the way leo nimesikiza TikTok akisema hao watu ni kama wako kwa cult and I couldn't agree more. Like hii ni kama cult guys. Even when Gugu was Gugu, ile ilikuwa cult. We had people confess that we had people come to the platform wanasema house help analipwa sijui ni 7000 ama ni 8000. 2000 zinatengewa nani Nyako kila mwezi kutoka kwa house help. Tireito, thank you for today mama. 2000 zinatengewa Nyako, na huyo ni house help, ako na mtoto ushago, ako yani ilikuwa kama cult. Those people walikuwa wamemweka hapa kwa roho, and this is exactly, thank you so much Nyolo, and this is exactly kenye nani huyu amenini amecreate huyu gogo hii ndiye amecreate, mara kuwaambia wasiende sijui kwa Magda. Guys, Diana akikosana na Magda amekosana na the whole of bipolar.
No.
Why would you mobilize people alafu watu pale wanaogopa ati toeni badge? Yaani wanawake wengine kina Anayeko anakimbizana na makaratasi washakuwa citizens, wewe una command watu TikTok. Wewe una command watu TikTok wavue yani watumie pesa yao venye wanataka. Guys, like I said, Magda is not my cup of tea, but I will never open a live nianze kucampaign watu msiende, nyinyi sijui kama ni marafiki zangu, msiende. That is nonsense. Na sahii anawaambia hivyo, anawatime. Sile alikuwa na Pau, na Pausi ni mtu wa Magda ako mpaka na badge, na wengine waliambiwa don't share platform with watu wenye wako na badge za Magda, msiende kwa hizo platforms, msitap, msiish. Alafu anauliza mtu hapo kwa comment section ati mtu anaenda pale, unajua wale maduazi wa kumfurahisha wa kusupport hiyo ujinga yake, ati I was to give 100,000 sasa sitapeana, ati weka hii ya 100,000 ndio maduazi wakae pale wakijua sisi hapa tumekaa hapa na matajiri, siku ile tapata shida si kuna mwenye amepromisiwa gari ni hiyo Zubeida Uber. Nawaambia hata hizo zinakuwaga mboka zake. She will try to, akikupick ni kama ushakuwa T9 kama huyu, si ni T9. Yeye ako kwa safe space sahi. Yeye mnaona last time hata yule Mrs. Kwani Mrs. nani? Mrs. Brathen. Mrs. Brathen, thank you Mercy for the heart me. Mrs. Brathen wakati alipeana doo, Huyu Zubeida alipewa, lakini akakimbia kumshtaki kwa Diana, akaenda kushtaki yule mamlari kwa Diana.
Na Mamlari JB yako tangu ile scandal ya pesa pesa, Tangu ile scandal ya pesa sijui nini.
Sidhani nimeona hiyo timu.
Ni kama haonekani, ni kama alirudi chini ya maji.
Maybe.
Haonekani siku hizi.
But aende wapi? Ni kama nani ameshindwa kumove on. Unaona kabisa roho yake haiko hapo Makena, but anashindwa kumove on. So wako pale, hizo ni vitu zenye zinawapea hopes. Wako pale wakifikiria it's the same like guys like Gugu. We kept on telling them that msione Chinedu yeye ndiye ana benefit, mfikirie ati one time pia nyinyi itakuwa hivyo. No, haiwezi kuwa hivyo. Tokeni mjishughulikie. Si wale watu wenye walijitoa, si they are doing so good. One of them ni TD. TD si alikuwa Gugu damu. Hizi ma video zenye nani Nyaka alienda kutushtaki nazo, ile kwanza ya kushtaki ya sumu yenye nikapelekwa kotini, Nyaka kanipeleka kotini, sile ni Tindi ali edit, alikuwa Gugu damu doing the dirty job ya Nyako. Na huyu Gogo hatukuwa tunaongea, lakini alienda akamuadvise akamwambia hiyo kitu kama iko edited because people were listening. So wale watu walijitoa, si wako na platforms zao na wakat peace. People like na Beautiful Smile, sijui nani hao. Ki watu kina nani Time. Lakini Time we Time alikuwa mtu wa Nyako wa ndani. Sahii Nyaka anasema, "Oh, I want to die," anamwambia, "Rest in peace. Rest in peace." Lakini anakuwaga mcold. Aliambia Magi kama ameshindwa kuzika babake akatakate nyama akakule. Yani anakuwaga mcold. Anakuwaga kabila gani, guys?
Si ati MTZ. Akai.
Time akuwa MTZ. Ule mwenye alikuwa kwa Mwakio.
Si ndio, si wanasema ni MTZ.
Koma. Wewe hata unasikiaga akiongea kama MTZ.
Na si wanasemanga hivyo jamani.
Sidhani.
Hebu uliza comment section wakuambie.
Sidhani ni MTZ.
Si Mkale, anakuwa na accent ya Kikale.
Hata mimi nasikia accent yake ni kama hiyo hiyo ya Masai Mkale hivyo.
Ama mimi ndo nasikia vibaya.
Masai koma.
Yeah, Masai ama Mkale, yeah.
Alokusaidia hapa TikTok kama kila mtu amekuruka. Umbwa wewe, alafu waja hapa ati wamtukana Diana. Kuma nina tuzungushie 360 kwanza ndio uongee. Umbwa wewe. Na nimeshuka.
Apande, hata ana adabu, anakuja hapa nyenyenye.
You know, this is the time they feel like wamewin, wanajisikia kama winners juu tina, nani Bogibenda alishuka. Juu Bogibenda alishuka, so wana feel ni kama waliwin.
The meeting, so what? Wait for the meeting. Hata una adabu, na hizo nywele zako mbili kwa kichwa. Kasia wewe. Ungekuwa hapa tungeenda nao, lakini jua yuko na si hatuna akili punguani kama yako. Wacha tukunyamazie shetani wewe mbwa wewe.
JB forward hiyo
Unadhania wewe ni nani? Who do you think you are? Idiot. Get yourself busy. Takataka.
Zubeida anamwambia get herself busy. What does
Also like setting herself back.
What does Zubeida do?
Taxi Uber.
Guys, natafuta pale mali walikuwa wanachamba Magi. Guy, that was painful. Gosh. That was painful.
Kumbe shida ndio ufanya.
Hao ni wao ndio wanambudishe.
Na mziki jai mziki.
Hiyo ndio ile walimfanyia leo.
Hapo sasa. Kumbe shida ndio ufanya.
Mwenda wazimu anaendelea kudance. Auoni mwenda wazimu anaendelea kudance.
Na mziki jai mziki yangu huku kwangu kumeisha, lakini bado anaendelea. Hiyo ni
Bado anaendelea kudance mwenda.
Hii ni shida. Eh?
Ati huyu ni nani? Huyu ni nani wameshikana na ngoja nione.
Mwenda wazimu anaendelea kudance.
Auoni mwenda wazimu anaendelea kudansa.
Na sasa Paulina na nani wameshikana? JB Hang. Na Hang.
Hiyo ni shida.
Na Hang.
Hii ni shida. Eh? Ni shida kweli, hii wimbo Rafmuli alimtungia ilikuwa inamfaa. Ah, ah. Jamani.
Kwanza walichukuaga ile ya birthday yangu.
Bado yaendelea.
Kwa birthday yangu.
Bazizu.
Nani Paulina sahii ana body shame watu guys. Mnakumbuka Paulina ile time alikuwa anajaribu mpaka kukwa Nyako? Ile time ati ana nini ana feeding watu watoto wa children, so mnakumbuka? Paulina alikuwa na ka grey. Paulina si ametoka amekuja kwa kamera juu ya TikTok. TikTok mosha. Yaani Paulina ana body shame watu. Ati hebu oneni viatu. Gosh.
Ana body shame nani?
Tuanze kutembea.
Magi kwani ni nani? Lakini guys, acheni niwaambie, you can never body shame someone with self esteem. Huyu Magi anakuwaga na self esteem. Hiyo that is yes, najua she's not my cup of tea, but self esteem yake inakuwaga kwa level ingine. Hiyo naye tukubaliane wote. Hakuwagi mtu mwenye unaweza silence ati juu ya nini, ati juu ya shape ama nini. Nope. She's not that person. She's not that person that you can silence like that. Eh? We. Nani Hambo hujaniambia ni wapi hiyo clip iko haki?
Yaani hiyo?
Si clip ya yenye walikuwa na chamba Magi akiwa kwa nini?
Oh, na kina nani? Kina nani? Hebu acha niangalie kwanza.
Hebu angalia unini. Hata unaweza kutuchezea hiyo moja. Swale ameenda wapi? And you know Swale, I will hand over to you. Mtoto wangu anaenda kwa choo, acha niangalie. Hebu iangalie. Mali alikuwa na chambo, mali akaamka kwa usingizi hivyo.
Ai, na simpandishe Swale.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.